Njoo wao, yani umchane hapa hapa. Aongee vibaya.
I had to delete picha nilipost wakati niko studio kupisha watu being disappointed and stuff. Like not only sijui watu kwenye social network, wafanyakazi wenzangu nini.
Ndio.
I was very disappointed kwa sababu before this interview imetokea, nilimwambia Heri leo tena wanataka uende, lakini wanataka twende mimi na wewe. So are you ready for the interview? Yeye ndo akaniambia ah, sawa. Kwa hiyo mimi tulikuwa na meeting pale brand zote, kaambia sawa basi, nikawajibu wale sawa. Na even before tuingie kwenye interview nilimuuliza, we are going for the interview because people needs to talk kabla kwenye hiyo interview.
Yeah.
Akaniambia yeah, tunaongea nini? Tukafika pale, kilichotokea kimetokea, getting a lot of calls, like messages, so I'm disappointed, zina crash, yani kwamba yani it was more like watu wana complain, do you understand, eh?
Na messages nyingi Ndio.
Lakini sasa mi nashindwa mbona anakukana wewe, huyo anakukana, that's what people have been saying.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa mimi kiukweli kabisa niko disappointed kwa sababu eh?
Kwani ikoje? Hii issue ikoje? Diva amenikana mara ngapi kwenye mitandao ya kijamii? Mara ngapi Diva amehojiwa alafu amenikana? Amesema mimi si, Amesema mimi siko naye na mahusiano, siko na mahusiano naye.
Ndio. Oh.
Hakuna mtu aliyenisikia nimeongea chochote.
Ndio.
Hakuna mtu aliyewahi nimesikia nimeongea chochote. Kwa hiyo yani mimi sijamkana on air. Nimezungumza kitu ambacho kipo na kitu ambacho mimi na yeye tumeagree, kwa sababu mimi na yeye tuna migogoro, hatuko sawa, na ndio maana tumefikia hiyo point ya kukubaliana hivyo na hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha ajabu hapa.
Lini umeona mi namkana Heri?
Na ndio hicho mwenyewe najibu kushangaa sababu hata suri Sawa.
Ah, ngoja, this is nice. Let me just do the interview. Sijai kumkana any place.
Alafu kakasirika sana.
I've been called kwa sababu everyone is telling him umekosea, which is very true. Amekosea. Oh, those guys are taking all that.
Kumbuka pia Diva na GK ni kwa kubwa.
Kipindi kile.
Kuna Diva, GK iliisha lini?
But he was such a nice person. He was such a good guy kwa sababu alikuwa pale kwa ajili yangu when I was sick, when I was whatever is going on in life, he was there for me. So I really appreciate. Ataendelea kuwa a very special guy in my life because alikuwa na mimi kwenye shida, kwenye raha. Ongea vitu tofauti. And then just because I said GK is a good guy, hapo hapo vitu vimechange. I will never talk bad about GK. Narudia. Nilikuwa ni mtu na mahusiano naye, nimekaa naye kwenye mahusiano naye, nilikuwa naumwa, I was there, I was sad, I needed someone to take care of me, he was there taking care of me when I was sick. Mahusiano yaliisha na nilimwambia GK, lakini I will never talk bad about GK. Moja. Pili, I will never talk bad about Harry, lakini I think he needs to grow up.
Yaani wewe na GK ni damu damu.
Sio damdam, sina mahusiano naye. This is Harry's friend na nimemwambia I will never talk bad about him. Ushaelewa?
Ndio.
Hajanikosea kitu. He has his own fan base. That guy alikuwa mtu mkubwa kwenye hip hop. Ushaelewa? Sitaki kugawa mashabiki wangu. Why would I do that? Lakini mwisho wa siku pia Harry hajielewi, hajui anahitaji nini. Harry hajielewi, hajui anahitaji nini. Ushaelewa? When he went to Arusha, mimi I was like, okay, maybe this is over. Anipigia simu, oh, babu na bibi wanataka ongea na wewe. Nikaongea na babu yake na bibi yake because I know them. Oh, basi okay baby, baadaye. Baadaye anakuletea zile yeah, so you know unakuwa like kwenye kutokuelewa what is this.
Drama.
Ushaelewa? Na so many times nimemwambia make it public kwamba me and you, we are not dating. Hata interview yake unavyoona asemi moja kwa moja.
Anasuasua.
Nilimuulizaje JK? I mean Harry pale. This is the friend.
Harry kawa GK tena.
No, kwa sababu nimeongelea watu wawili. JK, I have no feelings for GK, it's all done. Nilimwambiaje Harry pale?
Wewe na Harry, huu mgogoro ambao hii au migogoro.
Mgogoro umeanza muda mrefu, yani mimi mwenyewe sasa sielewi chanzo ni nini. Lakini what I see is he's a bit scared kwamba labda kwa sababu you are famous na umemzidi baadhi ya vitu, labda inakuwa inamdisappoint as a man. Wakati
Yaani kwamba sababu wewe ni maarufu kuliko yeye.
mimi that is what I see, that is the mgogoro uliokuwepo.
Okay. Na umemzidi masuala ya wazifa nini?
Lakini mimi sijawahi kumcount Harry in a bad way.
Lakini wewe si ndo
Sijawahi
studio kila kitu wewe ndo umesimamia kumlipia.
nimesimamia ndio, na wala sijawahi kumnyanyasa over that. I said we are going to do this, you are so talented, I'm doing this for you.
Ndio.
Da, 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 da. Lakini this is what happens, ambayo tena sasa kwangu mimi kwanza nimemwonea huruma kwa sababu yeye ni damage ame cause kwa fans wake.
Umeona comments wana
Ameeleza maisha na yeye kama yeye na shida ambayo utofauti ameuona kuishi na mtu aliyomzidi umri na utofauti kwa mtu ambaye amekuzidi yeye umri.
Kuishi na mdogo.
Utofauti wako tunauhitaji.
Swali kwake sasa.
Unaishi na mtu ambaye amekuzidi.
Kwanza ngoja, nilikuwa sijamaliza.
Alikuwa hajamaliza alafu
Ngoja niongee mimi.
Eh. Mume kasema tulia.
Kuishi na mtu, kuwa na mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri, kuna mawili. Moja, mtakuwa na amani au mtakuwa mnagombana sana. Mimi na yeye tunagombana sana. Sana.
Hapo umesema ukweli. Huku unaniangalia hapo umesema ukweli.
Hata sasa hivi ambapo tumeamua kuweka mahusiano pembeni kwanza tufanye kazi, bado tunagombana. Kwa sababu anachohisi yeye ni kwamba mimi simpi ile respect ya kwamba yeye amenizidi mimi umri. Na hilo ndo tatizo.
Anataka kuheshimiwa ndani ya mahusiano.
Ehe.
Wewe dada si unamjua?
Namjua mimi.
Na hilo ndo tatizo. Hata yani mpaka hii project imekamilika. Yani imekuwa ni
Mmenuniana mara kibao.
yani tumegombana sana mpaka project imefikia hapa ilipofika. Lakini tunafanya kazi, kazi zinaenda. Umeona? Kwa hiyo kama nilivyosema kuna mawili. Either mtagombana sana au mtakuwa na amani.
Mgombane au mfurahi.
Lakini pia ukiachilia mbali, kuna vitu unapata. Kwa sababu unakuta tayari ana experience zaidi ya maisha, ya mahusiano hivyo kwa ujumla.
Na hivi hivyo kwenye industry ya muziki.
Kwenye industry, yes. Kwa hiyo kuna kitu extra ambacho anakuwa anakipata. Yes.
Ukiashiria mbali hivyo, pamoja na mapungufu yake kwamba mkorofi, mnagombana sana, lakini kuna kitu gani special kutoka kwa Diva ambacho huwa unakifurahia pia?
Sema usiogope.
Siku zote. Yaani ukiachilia tu hata kwamba mimi na yeye tulikuwa kwenye mahusiano au tuko kwenye mahusiano, tofauti na watu wengi, lakini wanachofikiria ni, yani ni mtu kind sana, yani ni very kind. Katika watu kind ambao nimeshakutana nao mimi, yeye ni mmoja wapo. Yani ana moyo wa kipekee. Yeah. Japokuwa ni mkorofi sana, lakini
Hilo tunalijua.
Ana moyo wa kipekee.
Hilo hatuwezi kuficha. Hilo tunalijua.
kikawaida, yani kibinadamu kabisa.
Hilo tunalijua.
Very disappointed kwa sababu sikutegemea yeye angefanya alichofanya. Mimi sio mjinga kwenda kwenye radio vile. Kwa ile ni kuchoreshana kama mimi naona najipendekeza kwake for what?
Ndio.
Sijipendekezi, but I'm there to support him. I'm there just to love him, showing him love and care. Kama ajui what love is, he needs to learn. He will never get it anywhere. You know, hata mjali hivyo.
Na hawezi kumpata mtu mwingine yoyote kama wewe.
I'm saying this now and I think this is my last interview that I'm gonna do. Hawezi kupata mtu atakayemjali kama mimi au be there for him. Regardless kwa na matatizo nilikuwa namkosea au vipi, hawezi kupata hivyo. It was so hard to live with a person ambaye asubuhi anaamka na kununia for no apparent reason and you go you cook for him. Unamfulia nguo zake, unampigia pasi, unamwekea vitu, lakini atafura pasuka hivi anakununia wiki nzima. That's so childish.
Ndio.
You will never do that. Moja. Pili, anaumwa na nini, mimi I'll go, nitahangaika, heri anaumwa, nitampikia hivi hivi, anasema tuna mgogoro. I've been doing that. Nana I'm take care. Hamna.
Zaidi ya kwako wewe.
Ehe, I was doing that because I thought he's a good guy. He deserved respect. He was the father of my baby. Do you understand? He deserved this respect. Lakini mimi naona tu ame disrespect. Hakuna mutual decision. Kungekuwa na mutual decision, nisingeenda kuongea nilichoongea, yeye akapindisha.
Unahisi kama kakukana kama Diamond alivyomkana Hamisa Mobetto.
This is what he does. And I think nikamwambia kama it's over iwe mambo ni moto.
Mambo ni moto.
If it's over iwe over.
Nipo na mmoja kati ya washikaji zetu wa Shilawadu ambao waga hatubahatiki sana kuonana naye, lakini leo kimjengoni mjengoni ndo kama hivyo tumebahatika kuonana naye. Heri Muziki, niambie bro.
Poa sana mzee.
Shwari?
Shwari, shwari, shwari.
Za siku nyingi mzee.
Safi.
Yaani mpaka umebadilisha hadi hairstyle. Hii hairstyle inaitwaje hii?
Yeah.
Maana ndo hizi ambazo zinapigwa marufuku hizi unajua eh?
Hata sijui inaitwaje.
Eh.
Sema safi.
Okay, una muda gani tangia nani uifanye hiyo style?
Muda kidogo kama miezi kama 4 hivi.
Okay. Ah, safi sana. Eh bana, pole sana kwanza nimeona hapo na nini mkono nini nini?
Yeah. Ni sindano tu kwa kawaida.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, lakini ndo tunapona au ndo bado ndo kwanza tumeanza? Ah, ndo tunamalizia.
Namalizia kupona.
Safi sana. Bana, umetoa leo ulikuwa kwenye Leo Tena na umezindua audio yako mpya.
Yes.
Nimesikiliza leo kwenye Leo Tena kwa mara ya kwanza. Very nice tune, safi sana. Na naona ni moja kati ya ngoma za R&B ambazo huenda zikafanya vizuri kwa tuseme kwa nusu ya mwaka huu, sababu mara nyingi wakati tumeshazoea kwamba ngoma ina last miezi mitatu minne, miezi 6, ngoma ikienda mpaka mwaka Ina maana inakuwa ni ngoma kubwa kupitiliza na vitu kama hivyo. Lakini vile vile nimesikia kwenye mahojiano yako ya leo tena ambayo tumeona kwenye Instagram pia, ime take a different turn, imeamsha dude kwa namna ambavyo ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mahusiano yako wewe na Diva. Na mengi ya maoni ambayo nilikuwa naona pale ni kwamba wewe ulikuwa unakwepa lile swali ukizingatia kwamba mwenzio alianza na kuzungumza vizuri tu kwamba mpo katika mahusiano. Hiyo umeiweka vipi? Kwa sababu nadhani hapa ndo itakuwa ndo sehemu ya mwisho ya wewe kuweka mambo sawa.
Mi nafikiri kuna namna watu wamenielewa vibaya, lakini pia kama walikuwa wanasikiza interview vizuri, hata mi pia nilimuongelea vizuri. Sijaongea kitu chochote kibaya kuhusu Diva. Lakini ni kwamba kuna tofauti ya kile ambacho nimekisema mimi na kile ambacho watu wamekipokea. Umenielewa? Kama walikuwa wanasikiza vizuri, mwisho kabisa nilisema kwamba ni mutual decision na sio kitu kibaya.
Mutual decision unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba ni decision ambayo tumefikia mimi na yeye na sio kitu kibaya.
Yaani mmefikiana decision ya wewe kumkana kwenye radio?
Tumefikia decision. Mimi sijamkana.
Au no, comments nyingi. Sia, mimi hapa sizungumzii kama mimi. Comments nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa pale na wambea kwenye Instagram ni kwamba wewe umemkana kwenye radio. Unajua ni kama vile mtu akikusifia na kusifia na kusifia, alafu tunategemea na wewe pia usifie kama vile yeye alivyosifia. Lakini wewe umesifia kidogo, alafu baada hapo unaulizwa, je, Diva ni mpenzi wako? Basi unakaa unakwepa. No, sijui tunapeana support na vitu kama hivyo. Je, Diva ni mpenzi wako?
Kama nilivyosema kwenye interview ya leo tena, I quote, mimi na yeye tumefocus kwenye kufanya kazi, mahusiano tumeyaweka pembeni kwa sasa.
Unaona?
Ongea tena hapa kwamba he needs to grow up. Ni ngumu sana kuishi naye, mimi pia ni ngumu kuishi na mimi, lakini mimi ni more of ni binadamu and I cherish what a person could actually anafanya. Nitagombana na Sudi, you can sit down and talk about it. Nitagombana na wewe, you can sit down and talk. Nitagombana na whoever nagombana naye and we can sit down and talk about it. Lakini sio yeye, ni mtu ambaye anaweka vitu kwenye moyo, vinyongo. Na if you know me, pale napoishi hakuna mwanaume amewahi kuja like mwanaume eti mimi na mahusiano na mtu.
Mahusiano tumeyaweka pembeni kwa sasa.
Bwana bwana.
Simple like that.
Oh, lakini mmeweka mahusiano pembeni ila bado una mahusiano na Diva.
Yeah, we talk. Yeah, we talk.
You talk or you're in love?
Mahusiano tumeyaweka pembeni.
Kwa nini swali hili linakuwa ni gumu sana?
Haliwi gumu. Yani ni kwamba watu wanashindwa kuelewa mimi nakisema kitu gani. Tumekuwa kwenye relationship kwa mwaka mzima, umeona, lakini imefikia sehemu tumekuwa na migogoro mingi hapa na pale na nini na nini. Kwa hiyo tumeamua kwamba tunaweka mapenzi, let's try and fanya kazi kwanza and see kama ita you understand?
Ah, okay, nimekuelewa. I think umemuelewa jamani, kwamba walikuwa katika mapenzi kwa mwaka, kuna migogoro imetokea hapo katikati kwa mmeachana, lakini yani mmeachana, yani kwamba wewe na Diva mmeachana, ila kwamba kwenye sura ya watu hamtaki muonekana kama mmeachana. Ndio maana inakuwa ni ngumu wewe kujibu kwamba Diva ni mpenzi wako.
Ngoja nikwambie. Kama nilivyosema.
Na ndio maana ile kwenye leo tena ulikuwa ni ngumu wewe kujibu kwamba ni mpenzi wako au yeye ajui kwamba mmeachana.
Kwani hapa tatizo liko wapi? Mtu anapokuambia kwamba bana, mimi na mtu fulani tumefikia decision ya kwamba tumepumzisha kwa mambo ya mapenzi and then tuna focus kwenye kazi.
No, tatizo lililopo ni kwamba na nadhani utakubaliana na mimi Shilawadu, si ndio? Kwamba tatizo lililopo ni kwamba Diva ana express herself kwamba yeye wewe ni mtu wake na anakupenda kiasi gani, na ndio maana hadi kwenye leo tena akazungumzia vitu vingi sana vizuri kuhusiana na muziki, oh is cute oh nini, lakini wewe u express the same way.
Lakini hata mimi nimezungumzia, hata mimi nimezungumzia, hata mimi nimezungumzia hicho kitu.
Okay, so tuseme mmepumzishana katika mahusiano na mmeamua kufocus kwenye kazi. Itachukua muda gani mpaka mrudi kwenye mahusiano?
Anything, yani unajua muda wowote, yani it just depends. Kwa sababu mpaka sasa hivi tuna migogoro mingi.
Okay.
Umesema?
Kwa sababu mpaka sasa hivi tuna migogoro.
Mpaka sasa hivi bado
Lakini hakuna mtu anayejua kwamba mimi na yeye tuna migogoro. Yes.
mnaishi pamoja kwani?
Hapana.
Mlishawahi kuishi pamoja?
Yes.
Kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo hamuishi pamoja kwa sababu ya hiyo migogoro.
Hapana. Hapana. Mimi niliondoka tu yani way back kabla
Ulifungasha vilago vyako ukasema.
Hamna, yani mimi nina kwangu na yeye ana kwake. Kwa hiyo sometimes mimi naenda kwake, sometimes anakuja kwangu. Yes.
Okay.
Kwa hiyo unawezaje kufanya kazi na yani kwamba unajua huyu mtu okay, alishawahi kuwa mpenzi wako au ni bado ni mpenzi wako, lakini wewe unang'ang'ania kwamba mnapeana support. Hivi unawezaje kubalance hiyo kitu ili mradi tu masuala ya mapenzi yasiingiliane na masuala ya kazi?
At first kwanza sikuwa nataka kufanya kazi na Diva kwa sababu nilikuwa sitaki kuchanganya mahusiano na kazi. Na nilijua kitu kama hicho lazima kitatokea. When it comes to kazi, watu watachanganya na mapenzi. Lakini as far as I know, hii idea ilikuwa ni ya Diva mwanzo, lakini baada ya kuwa tumebadilishana mawazo na mimi nikampa idea yangu and then tukatokea na idea moja. You understand? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tumekuja tumetoa project ya kwanza ambayo itakuwa kwenye album, ambayo hiyo album mimi nimetake part na yeye ametake part.
Unajua hapo anakusikiliza yule pale nyuma na kanuna hatari. Maana hajapenda kabisa ulichokifanya. Au Diva, au unasemaje?
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.